Kwa kawaida binadamu anaanza kuota meno kuanzia umri wa miezi 6 mpaka 10, lakini kuna baadhi ya watoto wanaweza kuzaliwa na meno au kuota meno ndani ya muda wa mwezi mmoja tu tangu kuzaliwa. Hii inaibua maswali mengi kwa watu wa jamii yetu, na wengine wanayaita meno ya plastiki na wanayahusianisha meno haya na imani zingine. Ila unachopaswa sasa kujua ni kwamba huwa inatokea na haiwezekani kumkinga mtoto asizaliwe na meno hayo. Sababu hasa za kuota meno haya mapema au kuzaliwa na meno haya hazijadhihirishwa kisayansi, lakini inahusianishwa na hitilafu za vinasaba au genetics. Mara nyingi watoto huzaliwa na meno ya mbele ya chini, mara chache sana inaweza kuwa sehemu nyingine yoyote ya taya. Hali hii inatokea kwa mtoto mmoja kati ya watoto 2000 mpaka 3000 wanaozaliwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni nadra sana. Meno haya yanaweza kuwa meupe au kahawia au rangi kama ya fizi. Mtoto anaweza kuwa na fizi zilizovimba na nyekundu, anaweza kupata kidonda hata chini ya ulimi. Hii inaweza kumletea shida wakati wa kunyonya. Meno haya yanaweza hata kuhatarisha afya ya mtoto iwapo yamelegea, na hivyo anaweza kuyameza au kupaliwa wakati wa kunyonya na kuleta hatari kwa maisha yake. Meno haya yanaweza kumchubua au kumuumiza mama pale anaponyonyesha. Ufanye nini kama mwanao amezaliwa na meno hayo ya plastiki au meno yameota mapema sana, labda mwezi mmoja tu baada ya kuzaliwa? Usiwe na wasiwasi kabisa. Uwepo wa meno haya hauathiri ukuaji wa mtoto wako. Kwa ushauri, fika kituo cha afya na uonane na daktari wa meno ili akague meno hayo, na wakati mwingine huwa ni lazima kuyatoa. Wakati mwingine kama meno haya hayana hatari yoyote, yani meno haya hayana hatari yoyote kiafya ya mtoto wako wala mama yake, na yamekuwa vizuri tu, yanaweza kubaki kinywani na baadaye meno mengine yataota na mtoto anaweza kuyatumia kama kawaida. Kwa hiyo usifanye chochote kama hayana shida yoyote, basi mtoto anapaswa asifanyiwe kitu chochote. Meno mengine yakija yataota kama kawaida. Onyo kubwa, usijaribu kuyatoa meno haya wewe mwenyewe, kwani unaweza kumuumiza mtoto. Usikubali meno haya yatolewe na waganga wa kienyeji, kwani wanatumia vifaa ambavyo sio salama. Mtoto wako anaweza kupata maambukizi mbalimbali ikiwemo virusi vya ukimwi na virusi mbalimbali, kupata infection na kupata tetanus na magonjwa kadhaa na kutokwa kwa damu nyingi. Kwa hiyo kitendo cha kupata meno ya plastiki kwa mtoto haina shida yoyote endapo kama hayataleta tatizo la aina yoyote. Kwa hiyo usisite kusubscribe channel hii. Nikutakie kila la heri na afya njema wewe na mtoto wako. Nikutakie siku njema. Bye bye.